Uhali gani? Kama wewe ni msichana au mama ambaye unajipenda sana sana sana, basi utakuwa unajua umuhimu ama faida za kuwa na mavazi ya kulalia, kwa sababu hiyo itakusaidia wewe kuendelea kujihisi msichana yule ambaye unajipenda na nadhifu kweli kweli. Na pia unaweza ukajitofautisha na watu wale ambao wao hawajali kuhusu maisha yao, kwa sababu the moment unajiandaa kulala, unaoga vizuri, unavaa mavazi yako ya kulalia, basi tayari inaonekana wewe ni mtu ambaye unajipenda. Sasa kwenye mavazi haya nimekuwekea kuna aina tofauti tofauti kutokana na malengo yako binafsi wewe ambaye unaenda kununua hivi vivazi. Kuna vile vivazi vya kulalia kawaida tumeanza navyo, lakini kuna vivazi vya design hizi hapa ambavyo hivi ni very sexy and amazing, ambavyo wewe mwenyewe utakuwa unajua namna gani ya kuvitumia. Pale ambapo kama ni mwanamke ambaye tayari umeolewa au tayari unaishi na kijana wa kiume nyumbani kwako. Lakini pia kwenye mavazi hayo ya kulalia usisahau kitu kinaitwa bonnet kichwani kwako kwa ajili ya kukava nywele zako vizuri kabisa. Na bonnet hizi pia zinatakiwa ziwe za aina tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia awali, mavazi ya kulalia yako ya design nyingi. Kuna zile siku zako za kawaida ambazo unavaa zako pajama ya kawaida umetulia, lakini kuna zile siku ambazo unajisikia uwe very sexy, uwe amazing, uvutie. Basi hiyo ndio moment ya kuweza kuvaa mavazi kama ya design hiyo. Sasa kwenye video yetu nimekuletea video kama hizi amazing, na kuna picha zingine amazing, na namba za simu nimekuwekea hapo uweze kuwapigia hao watu kama utakuwa umevielewa vivazi hivi. Kama ni mkaka umnunulie mdada, na kama ni mdada basi ujinunulie mwenyewe, wewe beautiful sexy lady ambaye unajipenda na unatambua thamani ya usiku kwenye maisha yako, kwa sababu tunatumia masaa mengi mchana, lakini vile vile tunatumia masaa mengi sana usiku. Pale unapokuwa nyumbani kwetu, unashindaje ukiwa majumbani kwenu huko? Unashindaje ukiwa chumbani kwako, wewe na mwenzi wako? Kwa hiyo haya ndiyo mavazi murwa kabisa, nimekuwekea saizi zote za wanene, za wembamba. Yaani ni wewe tu, nimekuwekea staili hizi ili uweze kuwa na choice nyingi za kuchagua. Kuna miundo kama hii hapa ya robes. Hili ni koti amazing ambalo unafunga na mkanda wake na linakuwa very amazing. Utaona muonekano wake hapo mbele, ambapo haya bwana unatumia ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ndani kwako, unajiachia, unajifaragua. Na hata baba naye anaelewa kwamba niko na mwanamke ambaye anatambua thamani ya mchana na thamani ya usiku. Sasa nimekuwekea picha zifuatazo kwa ajili ya kukuonyesha vivazi hivi mbalimbali. Na namba za simu pia nimekuwekea ili uweze kuwapigia, uweze kuwatumia meseji WhatsApp, waweze kukuhudumia kwa mavazi ambayo umeyaona na ukayapenda. Okay, tunaendelea na ni muhimu sana wewe mpenzi wangu msikilizaji, mtazamaji, uangalie mpaka mwisho wa video hii ili uendelee kupata vionjo na ladha tofauti tofauti za nguo hizi za kulalia. Yes, watu wengi wamekuwa wakipuuzia mavazi haya, lakini pengine leo ndio siku yako ya kuendelea kuonyesha msisitizo kwenye upande huu wa mavazi ya kulalia. Na sio tu unajali sana kuhusu mavazi ya mchana, usiku upo bize unalalia madera au unalalia t-shirt zako zile za malaria ikubariki au t-shirt za kampeni za vyama. Hapana, hiyo inakuwa sio kitu kizuri wala sio kitu mahususi kukifanya. Wewe kama mwanamke wa karne ya 21 na mwanamke ambaye unapenda maendeleo yako na maendeleo ya familia yako kwa ujumla, kwa sababu tabia njema kama hizi zinaambukizwa kwenye kizazi na hata kizazi. Kwa hiyo watoto wanajifunza kutoka kwako wewe mama Baba ambaye unawalea. Hivyo na wao wakikua wanaiga mifano mizuri kutoka kwa wazazi wao. Anyway, endelea kufuatisha video hii mpaka mwisho uweze kujipatia ladha, na namba za simu hizo hapo. Karibu sana sana sana.